Ya kishetani ya kupinga matendo ya wazungu yanayojaribu kuletwa na wazungu katika taifa hili letu. Na mimi nitaendelea kusimama kidete na kusema ya kwamba hatutakubali kamwe nchi hii tabia za Wamarekani ziletwe hapa ili mashoga na wasagaji waweze kutawala nchi hii. Na nataka kumwambia balozi wa Marekani humu nchini Bi Meg Whitman, ya kwao ya Marekani ayafanye Marekani na ya Kenya aachie wa Kenya wafanye ya Kikenya. Mambo ya kutuletea mambo ya ushoga na usagaji na hata kutumia pesa kufikia viongozi mbalimbali, kutumia misaada haramu ili kuweza kuleta hii tabia mbovu hapa nchini Kenya, hatutakubali. Na kama wewe unajiona kama kiranja wa dunia, ifahamike ya kwamba mkuu wa hii dunia ni Mwenyezi Mungu, na katika dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu na dini zingine zote Mwenyezi Mungu ameikataa. Pia nataka kuchukua fursa hii niweze kumpongeza sana Rais Yoweri Kaguta Museveni. Mungu akupe afya na akuongezee umri, kwa sababu jana ulitia sahihi ya kuhakikisha mashoga na wasagaji kule hawatambi na hawatapewa nafasi.
Nisikilizeni. Mimi najaribu kuambia Watanzania wenzangu, haya mambo yalitabiriwa kwenye Biblia, yakawekwa kwenye vitabu yakituonyesha kabla hatujafikia mwisho wa dunia, kabla hatujafikia kipindi cha kufungwa mlango wa rehema, tabia za wanadamu zingebadilika, na kadri tunavyosogelea mwisho mambo yangeharibika. Wacha Mungu wangeona haya mambo kwao ni alama, kwao ni dalili, wangepaswa kuamka na kuelewa muda umeisha. Hapo ni Kenya. Wako watumishi wa Mungu serikalini, wanasimama imara, wanatetea nchi yao. Na nataka nikupeleke mpaka Tanzania. Tunao viongozi wazuri, Mungu anawatumia, wanapigana, lakini sisi watumishi ndo hatuna sauti ya kusema. Nitakuonyesha mpaka wachungaji Tanzania mashoga, ili ujue hali ni mbaya. Hali ni mbaya, tunahitaji kuomba, kuiombea nchi, maana hii dalili ni dalili ambayo ilipelekea Sodoma na Gomora wakaangamia. Anasema tabia za Wamarekani, wanakuja na fedha wakiwashawishi viongozi. Ndio maana nimesema tuna kazi ya kuombea taifa, tuna kazi ya kuombea watumishi walioko serikalini. Tukiombea viongozi wa dini waamke, waseme ukweli. Tunaposoma unabii unatuambia hizo ni dalili za siku za mwisho. Watu hawaelewi, watu hawafahamu. Hebu bila kupoteza muda nikupeleke kwetu Tanzania. Nitakupeleka moja kwa moja kwanza kwa viongozi wetu, halafu nitakwenda nikuonyeshe hayo mambo.
Wametuletea madawa ya kulevya. Watoto wetu na wakuta wanatoa makamasi tu, hawawezi wakalima, hawawezi wakafanya nini, wao wanashangilia. Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo.
Sikiliza, mkubwa anapoongea hivyo ujue anamaanisha, na huo ni wito, ni sauti ya Mungu. Sikiliza, sikiliza, mimi nataka nikwambie hivi, hii hali ni mbaya, hali ni mbaya.
Tuna mila desturi zetu za Kitanzania. Ya nje yale tunayoletewa hayatupeleki pazuri. Amesema mlezi, kuna wimbi hilo limeingia sasa hivi. Mimi niwaombe sana sana wanangu, muwe mabalozi wa wenzenu, walindeni wenzenu. Hii haki inayosemwa haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake. Kila pahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe mambo ambayo sio mila na desturi zetu tukataka kuletewa kama mila na desturi zetu.
Nisikilize, Rais kwa sehemu yake anazungumza, na hiyo ndio sauti ya Mungu kukemea, kutoa dira, kuonyesha mwanga. Sisi watumishi wa Mungu tunapoona haya, tukirejelea kwenye vitabu vitakatifu, tunaona kabisa sasa ni wakati wa kuliandaa taifa, ni wakati wa kuliandaa kanisa, ni wakati wa kuiandaa jamii.
Yesu, maana amesema mambo hayo yaanzapo kutokea changamkeni. Haki za binadamu zinapopingana na haki ya Mungu, tambua ni ajali ya dunia. Haki za binadamu zinapopingana na haki ya Mungu, ujue ni ukengeufu wa dunia. Na tulisoma kitabu cha Isaya, nasema nisome Isaya sura ya 24 mstari wa 3. Nisikilize mpendwa, injili tulionayo ni injili ya mwisho mno, injili ya mwisho mno. Huu ni wakati wa watu kuamka, huu ni wakati wa watu kujiandaa. Mungu anasema ataipiga dunia, atayapiga mataifa. Ninatamani wa Tanzania, iombeni serikali yenu, maana hii hali ni mbaya, hii hali inatisha, hii hali ni hatari, lakini Mungu atatusaidia. Na ninaomba watumishi wa serikali, simameni imara. Ukipingana na ajenda ya Umoja wa Mataifa, wewe unaingia kwenye mgogoro wa mataifa. Lakini nikwambie, ni heri kufa kuliko kumwasi Mungu, maana Mungu atakupigania. Soma kitabu cha Isaya sura 24 mstari wa 3.
Neno la Bwana linasema, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa,
Ndio dunia hii itafanywa tupu na kuharibiwa kabisa,
maana Bwana amenena neno hili.
maana Bwana amenena neno hili.
Dunia inaomboleza, inazimia,
Dunia inaomboleza, inazimia.
ulimwengu unadhoofika, unazimia,
Ulimwengu unazofika unazimia.
watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu wakuu wa dunia wanazofika.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Dunia imetiwa uchafu kwa watu wanaoikaa,
kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri. Komea hapo.
Kwa nini waziri hakutaja swala la ushoga hapa? Kwa nini haonyeshi mkakati wa serikali wa kupinga ushoga? Kwa nini hasemi hapa hadharani? Yaani Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri aje hapa asome hotuba yake amalize. Anajua watoto wanalawitiwa mashuleni, wananyenyea hovyo hovyo, na kila Mtanzania anajua kuna shida. Kuna NGO ambao wanafadhili watu. Hata kama wazungu wamekuja hapa, tuambie hatutaki ushoga wa Tanzania, hatutaki tabia chafu hapa Tanzania. Na waelewe kama ni misaada wanaleta wakome, waache kabisa. Lazima tuende katika mila na desturi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baba wa taifa Mzee Nyerere Burito alikuwa na wanawake 22. Hiyo ni mila ya Wazanaki na Wakurya. Katika wanawake wale, Mama Mgaya Nyang'ombe, mama yake ni Mwalimu Nyerere, alikuwa mke wa tano. Ndio kapata baba wa taifa Julius Mwalimu Kambarage Nyerere. Amepata heshima ya dunia. Hawa hawataki mila zetu, wanapinga ndoa za mitara kule kwetu kwa Wakurya. Ukiwa na wake wengi ni utajiri, wana ardhi, ng'ombe, ndio jeshi. Alafu hao wanapinga ndoa za mitara, unapinga mila zetu za nyumba mtobu na nyumba mboke, lakini unataka tusagane, unataka tufanye ushoga. Yaani Mheshimiwa Waziri, hujui kwamba Mwakyembe yuko hapa, Dr. Mahisa Mwakyembe na mwenzake wametangaza hadharani, wanatuonyesha ndoa za wanaume kwa wanaume, wanatuonyesha ndoa za wanawake kwa wanawake. Wewe unakuja hapa usemi kwamba ni shida ya taifa, usemi ni changamoto. Leo nimesikiliza kilipu, mama analia anasema sipewi ushirikiano, polisi wamemtenga, walimu wamemtenga, alafu mwalimu ndio analauti mtoto wa mtu. Mama na mtoto wa kwanza wa kiume anamtegemea, anauza maandazi, anasomesha mtoto, analautiwa shuleni. Halafu waziri huwezi kusema hapana, hii haikubaliki. Kama kuna mpango wa kuua Watanzania, Mheshimiwa Waziri Gwajima, jiangalie mama, mtani wangu ujiangalie, akiamua kuhakikisha kwamba Watanzania wamechukia sana ushoga. Yaani sisi wabunge wote, hebu niangalie mwenyekiti, niangalie leo mwenyekiti, mimi ukute mwenyekiti niangalie. Yaani leo giant wa Kikurya chief niolewe, yaani mimi niolewe.
Nisikilize, Mungu atabaki na watumishi wa Mungu serikalini, kuanzia balozi, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, diwani na viongozi wote wa nchi. Wamo viongozi waaminifu, watasimama na hivi ndivyo wanamaliza kazi. Lakini nataka kuwajulisha Watanzania, hali kama hiyo ni mbaya, hali kama hiyo inatisha. Tunapozungumzia kimwili tunaona dalili ya ukengeufu, tunapozungumzia kiroho ni dalili ya siku za mwisho. Na ndio maana ninasema wachungaji, amkeni, waambieni watu ukweli, muda umeisha. Wapendwa, mimi ninanawa, watu wa Mnanila, mimi ninanawa. Katika kusema huu ukweli, imenigharimu, imenitenganisha na marafiki, Imenitenganisha na ukoo, na ninawindwa kama ndege asiye na kiota. Lakini ukweli ni kwamba dakika tulionayo ni mbaya. Wachungaji watakaosimama kusema ukweli watatengenezewa kesi, watatengenezewa figisu, hata waondolewe kwenye utumishi, watapakwa matope, hata itawagharimu kufa. Lakini nikwambie, mimi nimesacrifice maisha yangu, sitoweza kunyamaza, iwe ni kwa risasi, iwe ni kwa sumu, iwe ni kwa jela. Nitawaambia Watanzania wenzangu na dunia kwa ujumla, saa hii ni ya kujiponya roho. Nashukuru Mungu, serikali ya hapa chini ya OCD ameruhusu tufanye huu mkutano. Ni kwa faida yenu, haya maneno mmeyapata. Niwaambieni, dakika tulizo nazo ni mbaya. Hii ajenda ya ushoga, Biblia imesema ni unabii wa siku za mwisho. Tukiona hiyo hali tuelewe ya kwamba Yesu anakuja. Nisikilize sasa, hii ajenda ya ushoga inafadhiliwa na mataifa yenye nguvu duniani, na nchi inayopingana na hiyo ajenda inasababishiwa vikwazo, inasababishiwa vikwazo, inanyimwa misaada, ikiwezekana inasababishiwa vita ili ingie kwenye mgogoro. Na hii wiki nitakuweka wazi mambo mengi yanayoendelea duniani, na Mungu ana kusudi na mataifa, ana kusudi na watu wote, anapanga kutuokoa. Hebu ngoja uone mtumishi mmoja huyu hapa. Siwezi sema sio mtumishi, ni mtumishi, lakini sijui utumishi wake amepewa na nani. Sikiliza,
Wewe unakaa na Biblia nadhani itakutakasa. Biblia itakutia uchizi tu wa kawaida, uende wazimu wa kawaida tu. Wewe unasoma waraka wa Warumi, wewe ni Mrumi wewe. Waraka kwenda kwa Wakolosai, kwa ulishawahi kwenda hata Kolosai wenyewe? Inakuhusu nini? Zinakuhusu nini nyaraka hizo? Eh? Baba yako na mama yako walisoma Biblia kwanza, wewe ndio ukatungiwa mimba. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanakaa kwenye Biblia, mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio yale ambayo yamenifanya mimi naishi na niwe vile ambavyo Mungu ametaka niwe. Nikitokezea kushoto ni maisha, nikitokezea kulia ndio yenyewe. Wewe unaona shida mimi nikitokea nikawa shoga kesho? Unaona shida gani sasa? Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga. Kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi na uwakilisha ulimwengu wa Mungu. Mimi ni nani? Nikiwa nani? Nikiwa shoga.
sikiliza. Mtu kama huyu bado Mungu anamvumilia. Uvumilivu wa Mungu ni mkuu sana. Hata mimi niliyesimama mbele yenu si chochote, si lolote, lakini inapobidi kusema Bwana hataki hili, tutaambizana. Amesema yeye anawakilisha ulimwengu wa Mungu akiwa shoga. Ukisoma kwenye Mambo ya Walawi, nisomee mtumishi, Mambo ya Walawi sura ile ya 18 aya 22. Sikiliza. Na hawa ndio wanatumia Biblia, wanajiita wameitwa na Mungu. Nataka nikwambie, dalili ya ukengeufu imetimia, inatimia. Hakuna tena kitakachotufanya tukadirie kwamba Yesu harudi. Anarudi wapendwa. Nisomee andiko, Mambo ya Walawi 18:22.
Neno la Bwana linasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke,
Ndio, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo.
ni machukizo.
Sasa huyo anasema anawakilisha ulimwengu wa Mungu akiwa nani? Shoga. Hali ni mbaya wapendwa. Nisikilize. Mambo haya sisi tunaosoma unabii tunaelewa tumetoka wapi, tunaenda wapi. Sikilize mbunge mwingine, ninamwombea Mungu amtende.
Naomba niende maadili katika jamii yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa najiuliza kwa sauti na waza, nikawa nasema hivi, serikali ina kila uongozi kule chini, kwenye mtaa tuna viongozi, kwenye kata tuna viongozi, kwenye wilaya tuna viongozi, kwenye mkoa tuna viongozi, mpaka taifa. Hawa watu wanaosagana, hawa watu wanao sijui mwanaume anaenda anamgonokea mwanaume mwenzie, alafu ukiangalia mwenyekiti hivi inaingiaje akilini? Hawa watu wako kwenye mitandao tunawaona wanajisifu, serikali mpo, wanadhalilisha taifa letu, mmekaa kimya. Baraka, tukiona wamachinga wako pale one way, tunapeleka migambo na polisi kwenda kuwachapa wasagaji na wanaofanyana mambo ya ajabu ya kudhalilisha taifa, mmekaa kimya, hamsemi.
Mheshimiwa Mwenyekiti amesema wakati Mheshimiwa Mama Masaburi anachangia, Mheshimiwa Tarimba akasema kwamba Mheshimiwa Mtemvu akasema na wabunge tupo. Sasa nikawa nashindwa kushangaa, ndio maana hatuchukui hatua kwa sababu na sisi wabunge tunafanyiwa haya maneno. Na kama mimi Kunti nahusika, nafanywa na mwanamke mwenzangu, nafanywaje na mwanamke mwenzangu?
Taarifa. Taarifa.
Inakuwaje?
Taarifa.
Muda umeisha. Asante sana Mheshimiwa Kunti, muda wako umeisha.
Mwenyekiti, ichukuliwe hatua. Biashara ya wanawake kufanyana na wanaume kufanyana wenyewe kwa wenyewe ikome katika taifa letu.
Muda wako umeisha Mheshimiwa Kunti.
Nisikilize. Wapo watu wa Mungu nimesema wako serikalini, watasimama hata kama itawagharimu kifo, watasimama, watawaambia ulimwengu, watakemea dhambi na Mungu atayakumbuka majina yao. Ninawaomba viongozi wa serikali wote, kwa neema ya Mungu mmewekwa kuwa walinzi kwa ajili ya taifa lenu. Simameni imara, teteeni haki ya Mungu. Ninajua mna vita, ninajua mna mapambano, ninajua mtawindwa. Mtakapoanza kusema ukweli mtawindwa, pengine itawagharimu maisha. Ninaomba kwa jina la Yesu, simameni imara, maana mtetezi wenu yuko hai. Ninawaombeeni watumishi, msiogope chochote, hata kama tutakufa, Yesu atatufufua. Maana hakuna namna, inatubidi tusimame tukiokoe kizazi kinachopotea.
Amen.
Niwaambieni tu ndugu zangu, dalili ya ukengeufu imeonekana wazi. Hebu msikilize shehe mmoja hapa, rafiki yangu. Nawapenda sana. Mimi huwa sihubiri dhehebu, huwa ninahubiri ukweli unaoweza kuokoa watu. Naomba msikilize huyu shehe, nilimpenda sana, nilimpenda sana.
Naomba mvumilie, bado dakika 5 kwa saa ninayoitazama tutaswali inshallah, tuvumilie kidogo. Katika tabia tunazozungumza, kuna tabia ambayo asili ya tabia zote sisi mashekhe na baadhi ya watawala, viongozi wa serikali, majukumu yetu mengi yanaanzia kwenye mtu mkubwa. Yaani mtu tunamuona hapa msikitini tayari ndo tunamwambia, lakini tabia huwa haianzii hapa. Tabia inaanzia abad min hadha, tabia inaanzia chini zaidi huko. Huko chini tutamkuta baba, tutamkuta na mama, au tutamkuta mlezi yoyote, awe bibi, awe shangazi, awe mjomba, awe baba mkubwa, awe. Hao ndio watu ambao tunatarajia watutengenezee mtoto mpaka anafika huku mbele. Wao ndio chanzo cha kuandaa tabia nzuri. Wa ala al-abawain taqau mas'uliyatu tarbiya qabla baqiyat al-murabbin. Baba na mama wana kesi ya kujibu kwa Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid siku ya Kiyama kuhusu malezi ya mtoto wao kabla ya walezi wengine. Kwa hivyo watu wengi tutaanza kuwazungumza watu hapa, lakini wameharibiwa kutokana na malezi ya nyumbani. Mabwana, natumia fursa hii kurudisha jukumu hili la tabia nzuri ambazo tunajifunza ndani ya Ramadhani zianzie kwa wazazi wawili nyumbani, kuandaa hawa watoto wawe na tabia nzuri.
Namshukuru huyu shehe kulingana na muda wangu, lakini amesema jambo ambalo nililipigia kelele jana. Jana nilipigia kelele hili jambo, naomba nikukumbushe. Huenda wewe ndio umekuja, naomba nikukumbushe. Anasema hali mbaya haianzii ukubwani, hali mbaya inaanzia utotoni. Jana nilikuwa nazungumza juu ya malezi ya watoto na nilikugusia vipengele vingi. Nilikuonyesha jinsi watoto walivyoharibika kuanzia mashuleni. Nikakuonyesha kwamba tazama jinsi watoto wetu walivyoharibika. Nilikuonyesha haya yanaendelea mashuleni. Haya ndio yanaendelea mashuleni. Unategemea nini kinaenda kutokea? Nilikuonyesha kwamba kizazi kinaandaliwa kuwa kizazi cha makahaba, sio kwamba ni jambo la dakika moja. Haya ndiyo mambo yanaleta hatari.
Jamani DJ achia.
Nilikwambia mambo hayaanzii ukubwani, mambo yanaanzia nyumbani. Hali ni mbaya. Nilikwambia dunia inaenda mwishoni. Nani atakiokoa kizazi hiki? Hao ndio watoto wanajenga taifa. Nisikilize, kama Bwana aishivyo, sisi tutasimama, tutasema kama Bwana alivyotuagiza, tutasema kama Bwana alivyotuagiza. Nisikilize, hali ni mbaya. Nimefanya research shule nyingi zimeporomoka maadili, na watoto tunalipa ada tukitegemea wanatoka ni watoto wenye akili, lakini wanazalishwa watoto makahaba. Wapendwa, ni saa ya kiyama. Huyu mbunge nilimpenda sana, naomba Mungu wa mbinguni amjalie, amjalie hata kama ametoka kwenye ubunge.
Cha kuweza kusimama hapa katika bunge lako tukufu.
Naenda kuhitimisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kumshukuru Mungu kwa sababu kabla sijaanza kazi ya ubunge tulikula kiapo kutumia Biblia, na wenzangu Waislamu ndugu zangu walitumia Korani tukufu. Kwa hiyo tunapoenda kufanya kazi kwa kumtumia Mwenyezi Mungu, twende kufanya kazi kwa kumheshimu na kumwogopa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya yeye na wasaidizi wake, makamu wa rais na waziri mkuu, wa mawaziri wote, watendaji wote wa serikali pamoja na wabunge. Wamefanya kazi kubwa sana kwa kuhakikisha kazi na maendeleo yanaendelea katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba atafanya kazi na slogan yake ni kazi iendelee, baada ya kurithi kazi aliyoiacha marehemu Dr. John Magufuli. Mheshimiwa Rais aliahidi ukweli na amefanya kazi, amepambana sana. Tumetembelea miradi mingi, tumeona mambo makubwa yanayofanyika. Mama amefanya kazi kubwa sana tena ya kijasiri. Waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wananchi, tunaomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Ana nia njema sana katika nchi hii. Tumpe nguvu, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kutimiza ahadi zake alizoahidi kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, amani na usalama katika ngazi ya familia. Suala la maadili na malezi ya watoto wetu yanashabiana na amani na usalama katika ngazi ya familia. Sisi wazazi na walezi tuliteteleka katika kulea watoto. Tumeachia wadada wa kazi kulea watoto. Tumeachia watoto majirani kutunza watoto, sisi tunahangaika na kutafuta pesa. Matokeo yake watoto wamejilea wenyewe, watoto wetu wamebakwa, watoto wamelawitiwa, watoto wamejifunza tabia tofauti kinyume na maadili. Sasa tunalia, tufanye nini? Lakini vile vile mfumo wa elimu yetu haiko sawa katika kulea watoto au kufundisha watoto kuanzia ngazi ya shule za awali.
Nisikilize, afisa elimu na walimu wote pamoja na sisi wazazi tutawajibika juu ya roho za watoto zilizozamana mikononi mwetu. Kama zinapotea na sisi tunazamana. Afisa elimu, walimu wote na wazazi tutawajibika. Niwaambieni, ni saa ya kufanya matengenezo. Ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapatie afya njema, awape maisha marefu yaliyobaki kwenda kumlaki Yesu.
Somo langu linaishia hapo, lililokuwa na kichwa kinachosema soma alama za nyakati. Alama za nyakati zinaonyesha tuko mwishoni, mwisho mwisho kuliko tulivyofahamu, yaani ni jioni ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu awabariki. Sina cha ziada, niwatakieni siku njema iliyo mbele yetu. Usiku wa leo uwe ni usiku wa amani, na ikimpendeza Mungu, kesho tukutane tena. Yajayo yanasikitisha. Vodacom anatudanganya, anatuambia yajayo yanafurahisha. Mimi nakuachia neno moja, yajayo yanasikitisha. Acha tuombe ili tuweze kuhitimisha kipindi chetu cha usiku huu wa leo. Tuombe.
Mzigo wake mwenyewe. Kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu, hapo atakapokuja Mwana wa Mungu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Ona wangu hukumu ndugu yako, na tusihukumiane. Kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole, mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotabika, kijiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe